Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala khairil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, lakini kadhalika kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma huu ambaye si mwingine isipokuwa ni Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah tabaraka wa taala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, tukiwa tunaendelea na darsa zetu ili kuadilishana na kujuzana na kufahamishana katika mambo ya aina kadha wa kadha, na leo tukiendelea katika dalili ya sita ya mtu ambaye anaweza kusibiwa na athari ya vitu vinavyoitwa alamu asfalil batni, kwa maana maumivu ambayo yanaweza kumpata mwanadamu hasa katika sehemu ya chini ya tumbo lake, na hasa tunamkusudia mwanamke, na namna gani tunaweza kumwelekeza nini anaweza kufanya ili kuweza kunusurika dhidi ya mashakili hayo kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, sababu ya sita miongoni mwa asbab, miongoni mwa sababu ambazo zinaweza kumsababisha mwanamama akawa na alamu asfalil batni, kwa maana maumivu katika sehemu ya chini ya tumbo, kuna vitu vinavyoitwa iltihabatul haud. Iltihabatul haud maana yake ni kusibiwa na athari na mashaka katika sehemu ya tumbo la huyu mwanamama, hasa katika kitu ambacho nyinyi katika lugha zenu mnaita PID. Ni moja katika mushkil au matatizo ambayo yanaweza kumsababishia mwanamama akawa na mushkil au tatizo la kuwa na maumivu ya tumbo, hasa katika sehemu ya chini ya tumbo lake. Nini hiyo PID? Vipi mashaka yake? Nini madhara yake? Na namna gani basi tunaweza tukanusurika dhidi ya mashakili hayo kwa utaratibu ulio sahihi na wenye manfaa makubwa biidhnillah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, tunasema hii iltihabatul haud kwa maana PID, tunasema watahduthu hadhihi liltihabat natijata mudhaafati lisabat bilamradi lmuntaqilati an tariqi ljins. Mara kadhaa mashaka na matatizo haya ya PID yanaweza kujitokeza kutokana na matatizo mazito kabisa au bakteria na maradhi mazito ambayo yanaweza yakasababishwa kutokana na tendo la ndoa. Iwapo mtu atafanya jimai na mtu mwenye matatizo au baadhi ya bakteria fulani, inawezekana ikawa ni sababu ya kuambukizwa maradhi hayo na akajikuta huyu mwanadada anaingia katika mushkil wa kuwa na maumivu ya tumbo ambayo yanaweza kuwa na msibu katika hali ya aina moja hata hali ya aina nyingine. Kwa mazingira haya tunasema haithu tusabibu hadhihi liltihabat, basi maradhi haya ya PID yanaweza kusababisha alaman shadida fi asfali lbatni, yana uwezo wa kusababisha kuwa mtu ana maumivu makali sana katika sehemu ya chini ya tumbo lake. Lakini katika hali ya namna hiyo yuaddi ila tadmiri almabaidain, na inawezekana hata ikafikia katika hali ya athari na maradhi ya PID kama yatadumu kwa muda mrefu na yakaachiwa bila kufanyiwa matibabu, inawezekana ikafikia mahala maradhi haya yakaangamiza na kudhuru kizazi, na hasa katika sehemu zile qanatain ambazo kazi yake ni kuzalisha mayai. Inawezekana ikaleta athari, yakaleta mashaka yaliokuwa makubwa, na hivyo kumfanya mtu kuwa katika hali iliyokuwa mbaya kabisa. Lakini warahma, na hata inaweza PID ikaangamiza kizazi, wa qanati alfalub, na hata kuangamiza na kudhuru katika sehemu ya mirija maalum ambayo Allah tabaraka wa taala ameijalia ikiwa ndo mayai hutoka na hupita katika maeneo hayo kwenda katika sehemu ya jihazi almar'a. Katika mazingira kama haya, sasa wewe mwanadada ambaye labda umefanya vipimo ukaambiwa una mushkil wa PID, fanya jitihada za maksudi kabisa kupata ilaj, kwa maana kupata matibabu biidhnillah, na Allah tabaraka wa taala atakujalia katika khairi iliyokuwa kubwa kabisa na afya iliyokuwa bora biidhnillah tabaraka wa taala. Nini matibabu ya mtu aliosibiwa na athar Na mashaka haya PID, matibabu yake na athari zake zitakuja katika hali ifuatayo. Mmoja katika matibabu yake, fanya jitihada za maksudi wewe ambaye unasibiwa na mashaka haya, upate kitu kinachoitwa hulba au katika lugha ya Kiswahili inaitwa uwato. Lakini kadhalika upate kitu kinachoitwa kamunul aswad, kamunu nyeusi. Lakini kadhalika upate kitu kinachoitwa habatu sauda, yani punje nyeusi. Hizi ukishazipata zote zisage vizuri, pata ule unga wake, alafu tumia, unachemsha kipimo cha kikombe, yani cha kijiko kidogo kile cha chai, weka katika maji yasiyopungua glasi 2.5, chemsha ichemke vizuri mpaka nusu ikauke, zibakie glasi 2, moja chuja vizuri kabisa, alafu kunywa glasi moja asubuhi na moja kunywa jioni. Fanya utaratibu huo takriban kwa muda usiopungua masiku 14, kwa maana wiki 2 zinazofuatana. Biidhnillah tabaraka wa taala, kama utatumia utaratibu huu, Allah atakunusuru dhidi ya amradhi yanayoitwa iltihabatul haud, maradhi ya PID ambayo ni hatari sana, yanaweza kuleta madhara na hivyo kumsababisha mwanadamu kuwa na maumivu makali chini ya tumbo lake. Biidhnillah, Allah tabaraka wa taala ajalie kila la kheri katika hali ya namna hiyo. Biidhnillah, ndugu zangu, nafikiri katika hali ya namna hiyo usikose kufuatilia dalili ya 7 ili kuweza kuyafahamu mashakili haya na namna ya matibabu yake biidhnillah, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.